Bwana Yesu atukuzwe. Ngomeni. Mimi nimesimama hapa kwa kumshuhudia huyu mama yangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja. Mama yangu huyu alikuwa mkoani, alikuwa na ziwa lake lilivimba kama miaka 8 hivi.
Miaka 8.
Kwa hiyo nikamchukua akaja huku. Nikampeleka hospitali, wakasema mlishawahi kumpeleka hospitali? Hapana. Wakampa sindano 7, ziwa likawa bado. Baada ya hapo limevimba mpaka limesimama huyu bibi.
Lilikuwa limevimba kabisa.
Kwa hiyo nikaja huku, kulikuwa na maombi ya magonjwa sugu.
Matarehe.
Siku ile ile nilivyokuja, ziwa nikaona limepungua. Tukaja Jumapili yake ilikuwa kuna matatizo ya familia. Tukavuka na mto wa moto. Tukamaliza tukaondoka. Kesho yake aende hospitali tena. Njiani ananiambiaje kwenye daladala, mwanangu mbona maziwa yangu yote yamefanana? Nikamwambia acha bwana, yamefanana nini? Watu tumebanana. Kesho yake nikampeleka hospitali. Kumpeleka hospitali yule dokta anasemaje? Kwani imekuwaje? Zile sindano nilizompa sikuwa nategemea ili buja lote litoke. Leo mbona sielewi? Nikamwambia kama uelewi wewe ndo dokta, nimekuletea mgonjwa wako muangalie maendeleo.
Kapona.
Kapona kabisa, sijaamini tena. Nikampeleka Temeke. Temeke kule tukaambiwa tumfuate Dokta Bingwa. Dokta Bingwa akampima, akawa anashindwa kupata majibu, hamna kitu.
Hamna tatizo.
Akapima tena, wakapima tena, amepona, hana tatizo. Namshukuru Mungu.
Makofi tena mazito na vigelegele vya kutosha. Ungenyanyua tena mikono kwa juu, kapiga tena mikono.